Ndugu zangu, mimi nimekuja kwa lengo kwamba kuhakikisha kila mfanya biashara anafanya biashara kwa nafasi na kwa haki pamoja kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini ofisi yetu ya wilaya imepewa maelekezo, naendelea kufanya kazi. Jambo
Hebu tulieni kwanza.
la kwanza, mkuu wa wilaya, mnavunja hiyo bodi sio ya wafanya biashara, sawa?
Mm. Ndiyo.
Huo uongozi wa wafanya biashara, kamati ya uongozi,
Sawa sawa.
kuanzia muda huu nimeivunja,
Ndiyo.
Sawa sawa.
sawa? Kuanzia muda huu nimefanyaje? Nimeivunja.
Mmevunja.
Mkuu wa wilaya afanye utaratibu wa namna bora ya kuunda uongozi ambao shirikishi wafanyabiashara wenyewe wataamua hawa ndio viongozi wetu.
Sawa.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sasa zoezi la kuhakiki kibanda kwa kibanda, meza kwa meza, soko lote la Morogoro, zoezi hilo lianze mara moja.
Ndiyo. Mm. Amina.
Atayekutwa anayefanya biashara katika meza yoyote, provided ni muasisi, huyo ndiyo mwenye meza yake.
Meza yake.
Kama amepangishwa na mtu, mtu huyo ndio usajili utaanza hapo, na mtu huyo ndio atakuwa mwenye meza hiyo, na kwa bei ile ile ambayo manispaa imefanyaje, imepanga.
Yake. Imeweka.
Sawa kabisa.
Mm.
Ile kesi kwamba umepangishwa na mtu unalipwa 70,000 elfu ngapi, maana yake ni kwamba wale ambao wafanya biashara hapa ambao nyewe orodha mnayo, wale waasisi, kila kitu mnavyojua nyinyi, tuna uhakika kwamba kila mtu apate meza yake kama inavyohitajika.
Mm. Mm.
Jambo lingine, lazima mkubali machungu. Tunataka kila mfanyabiashara apate meza ya kufanya nini?
Ya kufanya biashara.
Biashara. Kuna wengine hapa wamejilambikizia karibuni meza tatu, meza nne.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Hasa waliokuwa viongozi.
Sio, umeelewa ndugu zangu?
Ndiyo.
Wengine Mheshimiwa Waziri, tumesajili lakini mpaka leo hatujapata vikazi.
Ndio maana naelekeza hivi.
Mojawapo
Kwa hiyo mkuu wa wilaya, simamia jambo hilo haraka, na ninatoa siku mbili.
mpaka leo hatujapata vikazi.
Kesho juma ngapi?
Jumamosi.
Mpaka Jumatatu soko hili la Kingaru, Chifu Kingaru, liwe limekuwa katika utaratibu mzuri wa kila mfanyabiashara amelipa, analipa kodi halali ya eneo lake.
Mm.
Nimesikia swala la malalamiko la maeneo ya flame, gharama ni kubwa.
Mm.
Hili sitaki kulitolea maelekezo hapo moja kwa moja, lakini nimelichukua kama waziri mwenye dhamana.